Karibu Tuzo Online.
Achilia mbali uwepo wa miji mingi zaidi duniani ambayo imeonekana kukua baada ya maendeleo ya sayansi na teknolojia ulimwenguni, lakini leo hii tunakuletea miji mitano ambayo inatukumbusha kuwa kujenga karibu na bahari au ziwa au hata pembezoni mwa mito kunaweza kusababisha kutokea kwa madhara ambayo yatafanya kuzama kwa miji kama ambavyo ilivyokuwa kwa miji hii ya kale. Awali ya yote nikukumbushe kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare kwa marafiki ili waweze kuja kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Karibu na uburudike pamoja na kuelimika. Mji wa kwanza unafahamika kwa jina la Pavlopetri. Huu unapatikana katika nchi ya Ugiriki. Mji huu unakadiriwa kuwa ulikuwepo zamani na una umri wa miaka 5,000. Uligunduliwa mwaka 1967 na Nicholas Fleming. Inasadikika kuwa mwaka 1000 kabla ya Yesu Kristo ndio wakati huo ulizama. Mpaka leo hii mji huu unaonesha jinsi ambavyo umepangiliwa na ulikuwa ni mji mzuri kabisa. Hakika ukiutizama mji huu huwezi kusema kuwa ni miongoni mwa miji ya kale, na hii ni kwa sababu ya mpangilio wake. Mji wa pili unaitwa Phanagoria na huu unapatikana katika nchi ya Urusi. Hebu vuta picha ile baridi ya Urusi na namna ambavyo watu wanavyoishi katika nchi hii. Lakini pia fikiria zile pombe kali ambazo wanatumia watu wa Urusi. Ushapata picha nadhani. Sasa mji huu wa Phanagoria ulizama na kuwa miongoni mwa miji ambayo imeingia katika rekodi ya kuwa miji iliyozama na kuwa chini kabisa ya maji. Kwa kimombo unaweza kusema The Sunken City of Phanagoria. Mji wa tatu unapatikana katika nchi ya Italia, unaitwa Baiae. Mji huu ni miongoni mwa miji iliyozama na kuingia katika rekodi ya Sunken Cities. Katika historia, mji huu unasadikika kuwa ulikuwa ukimilikiwa na Waroma kati ya mwaka 1000 kabla ya Yesu Kristo, ambapo pia ulijengwa mwaka 500 Anno Domini. Mji wa nne ni Port Royal. Mji huu unapatikana katika nchi ya Jamaika. Nadhani kuna stori nyingi ulizozisikia kuhusu nchi ya Jamaika, lakini hili nalokuja kukupa taarifa yake ni kuhusu kijiji hiki ambacho kiligunduliwa mwaka 1494 na kuwa moja kati ya miji mikubwa zaidi katika kisiwa cha Caribbean. Kabla ya kuzama kwake, mji huu ulikadiriwa kuwa na watu 6,500, ambapo mwaka 1692 mafuriko yaliusomba mji huu. Mji wa tano unajulikana kwa jina la Point Fermin ambao unapatikana katika nchi ya Marekani katika jimbo la Los Angeles. Kuzama katika maji kwa mji huu ilikuwa ni mwaka 1929 ambapo kulitokea natural landslide iliyopelekea mji huu kuelekea baharini na kuzama. Baada ya kuzama kwa mji huu, watu waliutelekeza na kujulikana na watu wachache pekee. Ipo miji mingi ambayo inafahamika, lakini leo hii tumekuletea miji mitano pekee. Unaweza kutuambia hapa chini mji ambao wewe unaufahamu na ni miongoni mwa miji ambayo ilizama. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kushare kwa marafiki ili waweze kuja kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Hii ni Fahamu Kuhusu.